J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
E bwana, bado niko hapa Benjamin Mkapa, naendelea kupiga stori na mashabiki. Huyu hapa ni mwananchi ambaye amefika mapema sana na yeye anasubiri tu kilele cha wiki ya mwananchi siku hii ya leo. E bwana, mambo vipi?
E bwana, fresh nakuaje?
Shwari kabisa.
Unyama.
Nani unaitwa wewe?
E bwana, mimi maarufu naitwa Pacome wa Tanga.
Ah, Pacome wa Tanga. Umetoka Tanga moja kwa moja?
Mimi ni Pacome wa Tanga.
Okay, umekuja kusherekea kilele cha wiki ya mwananchi leo, sio?
Nimekuja kwenye kilele cha mwananchi kusherekea.
Vipi, umejiandaa vipi sasa kwa sherehe ya wiki ya mwananchi siku hii ya leo?
Bwana, mimi binafsi nimejiandaa fresh na naamini pia timu yangu imejiandaa fresh, hakutaharibika kitu ndani ya uwanja kwa Mkapa.
Kwa hiyo leo unategemea mambo mazuri tu hapa Benjamin Mkapa.
Na sio leo tu, nani mambo mazuri hapo kila siku, nadhani mwenyewe unaijua Yanga haina mambo madogo na mambo makubwa. Haibahatishi yani. Si unajua ukweli uko wazi, ujifichagi, si unajua usimpe kichwa panzi mzinga wa konyagi.
Sawa, umetoka Tanga lini?
Bwana, mimi nimetoka Tanga tangu inapata kama siku ya tatu sasa hivi. Nimekuja kufuata kilele cha mwananchi.
Sawa sawa.
Kwa sababu jina langu lina trend Tanga, Pacome wa Tanga, nikasema sio mbaya, jina langu nikaliwakilishe kwa Mkapa. Nikaona ngoja ni meki. Bwana, nikasema ngoja nidondoke kwa Mkapa kusiharibike kitu. Ipo hivyo.
Kwa nini Pacome wa Tanga?
Pacome wa Tanga imekuja kwa sababu Pacome wa Tanga ndio yani ndio mchezaji wangu pendwa kwenye timu ya Yanga Africa. Ndio mchezaji wangu pendwa. Na nilimtabiria mengi kabla ya hapo, yani kwamba atakuja kuwa mchezaji mkubwa sana katika kikosi cha Yanga. Na ndio maana mimi nikasema ni Pacome wa Tanga, na kuna rafiki yangu naye anaitwa Max Nzengeli bado hajafika, ndo namsubiri hapa. Iko hivyo.
Oh, kuna Pacome wa Tanga afu kuna Max Nzengeli.
Ndo namsubiri hapa, nimempigia simu ambaye mimi nishafika eneo la tukio hapo, uko wapi? Akaniambia niko njiani nakuja, muda sio mrefu nitakuwa nimefika. Ili jina Pacome la Tanga limetokana na historia ndefu sana. Ipo hivyo.
Unamtabiria nini Pacome sasa msimu huu, maana imekuwa akiimbwa sana na mashabiki wa Young Africa?
Pacome wa Tanga niliweza kumtabiria kitambo tu kwamba atakuja kuwepo nani katika kikosi cha Yanga. Narudia hilo. Na sio mimi tu, hata upande wa pili wenyewe pia nina imani wanamtabiria kwamba atakuja kuwa mtu mzito sana. Na wenyewe pia wanammezea mate katika mchezaji ambao kwao wanaona ni hatari ni Pacome, ndio mchezaji ambao wanamuona ni hatari sana, wanamhofia sana, na watu wengi sana wanamtabiria kwamba atakuja kuwa mtu hatari zaidi ya hicho alichokionyesha, kitakuwa maradufu yake. Pacome ni mziki mwingine. Spidi 100.
Unaweza kusema yeye ndo mfalme wa msimu huu unaoanza.
Hilo sio la kuuliza. Ukweli upo wazi, nilikwambia mwanzo, ujifichagi, usimpe kichwa panzi mzinga wa konyagi, tunaelewa? Ipo hivyo, Pacome habahatishi.
Katika wachezaji wapi ambao wamesajiliwa msimu huu, ni nani ambaye ungependa kumuona leo akifanya maajabu zaidi hapo?
Bwana, mchezaji ambao kwa hao hapa waliosajiliwa ambaye amenivutia zaidi, bwana Ecua.
Kuwa wengi sana mmekuwa mkivutiwa na Ecua.
Ecua mwanangu, yule naye pia atakuwa na sayari yake. Yule Ecua naye pia atakuwa na sayari yake, na mtabiria mimi waga nikitabiria mchezaji atakuja kuwa ni mchezaji fulani, afu waga inaenda hivyo hivyo, yani sibahatishagi. Hata Pacome nilimtabiria atakuja kuwa mchezaji mmoja atasemwa sana kwenye midomo ya watu, timu pinzani na timu wenyewe husika, na imekuwa hivyo hivyo. Na hata Ecua naye pia atakuja kuwa tishio. Utahifadhi interview yangu, utakuja kuichakua siku, utasema da, huyu kijana nilikutana naye siku ya Mwananchi aliongea jambo fulani kuhusu Ecua na kweli imetokea. Atakuja kuwa mchezaji mkubwa sana katika kikosi cha Yanga na atadumu kwa muda mrefu sana, na atakuja kupata timu kubwa. Atatoka hapa Yanga ataenda timu kubwa na tutamuuza kwa bei kubwa sana.
Unamtabiria makubwa sana.
Ya makubwa, afu utabiri wangu huaga hauendi mbali. Yaani haukwepeshi. Lazima unatiki tu.
Leo kuna burudani nyingi sana, burudani ya mziki leo, wasanii wataperform, kuna mechi. Kipi ambacho unakisubiri kwa hamu katika burudani zote?
Bwana, katika burudani kitu ambacho nakisubiri kwa hamu kabisa, kuna huyu Last Born wa taifa, unamwita nani huyu? Dogo Pateni. Dogo Pateni mimi ndo amenivutia kabisa, nikasema da, yule mwanangu sana Last Born wa taifa yule. Ngoja nifanye juu chini ndio nikamwone live. Mimi ni shabiki yake namba moja, namuelewa na ndio pia alonivutia katika watumbuizaji kwenye kikosi cha taifa.
Unavyoona kikosi chenu sasa, leo mtaenda kuangalia mechi, lakini kuna mechi mliona kirafiki dhidi ya Rayon Sports. Ukilinganisha na ulichokiona juzi kwa mpinzani wako au mtani wako, unategemea labda msimu huu bingwa, unategemea kuweka ushindani naye mkubwa kutokana na performance yao ambao wameionyesha, lakini pia usajili wao ambao wameufanya, labda wanaweza kukupa tabu.
Nisibeze mtani naye pia yuko vizuri. Nisibeze yuko vizuri, kwa hiyo ushindani utakuwa ni mzuri kuliko wa msimu jana. Niseme kusema kwamba mtani yuko vibaya, hapana, yuko vizuri naye. Kwa hiyo nina imani kutakuwa na ushindani mkubwa wa hali ya juu na mshindani ambao utakayetokea msimu huu naweza nikasema hujawahi kutokea katika misimu yote ya nyuma. Ushindani sio Simba na Yanga tu, hadi kwenye hizi timu nyingine za chini pia. Kwa hiyo ushindani sasa hivi utakuwa ni mkubwa na ni mzito wa hali ya juu, na imani burudani itakuwa ni nzuri. Ipo hivyo.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Yanga ambao wako nje hapa Benjamin Mkapa, lakini pia nje ya Tanzania? Fahamu ni timu kubwa ambayo ina mashabiki wengi sana duniani, sehemu nyingi sana na mna matawi mengi.
Ndio. Ninachowaambia mashabiki wa Yanga Afrika waliokuwepo eneo la tukio na wasiokuwepo eneo la tukio, wawe na moyo mmoja. Yanga ni timu kubwa na itaenda kuwapa mambo mazuri zaidi ya hao ambao yamewapa kipindi cha nyuma. Matokeo ni mazuri, yataendelea. Yaani muendelezo utakuwa ni ule ule, hatutakutrop. Yanga ni timu kubwa, nadhani linaeleweka mpaka timu pinzani wenyewe wanajua. Kwa hiyo muendelezo hautoishia tulipoishia, utakuwa na muendelezo mkubwa sana zaidi ya tulipotoka.
Sasa bwana, sisi tukushukuru sana bwana Pacome wa Tanga.
Haina mbaya ndugu zanguni, tuko pamoja, endeleeni kuchapa kazi.
Unawaambiaje sasa ndugu zako ambao wako Tanga na sasa hivi wanakutazama?
Bwana, ndugu zangu ambao wako Tanga, bwana, mimi nawaambia Pacome wa Tanga, nimekuja kuwakilisha Tanga, kumcheki mwenetu Pacome na kucheki timu yetu ya Tanga, ya Yanga da Africa. Nimekuja kuicheki na nimekuja kuwakilisha, mimi ndo Pacome wa Tanga.
Pamoja sana.
Haina mbaya, tuko pamoja one time. Fresh.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.